Weekend hii tena Young Africans wanaingia mzigoni ama vitani kuwakaribisha Al Merreikh ya kule nchini Sudani pale Azam Complex Chamazi, mchezo wa raundi ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Kumbukumbu ziko wazi na zinajieleza kwamba mchezo wa kwanza ulipigwa pale Kigali, Rwanda, na Young Africans walifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 2-0 wao wakiwa ugenini. Hii ni faida pengine kwa Young Africans, na sasa ni wakati wa kwenda kuisaka tiketi ya kushiriki michuano hii kwa upande wa hatua ya makundi, ambapo wana kiu kubwa sana wana Young Africans katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini ambacho watu walikiona kwenye mchezo ule wa kwanza, na pengine Young Africans hii ikawa ni safari yake ya kutinga hatua ya makundi mara baada ya takriban miaka 20 na kukosekana kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu tuzungumze na Mwamnyanyi tuambie Al Merreikh sasa mara baada ya kuwatazama ni wapinzani wa namna gani na wanakuja Chamazi safari hii. Mwamnyanyi, raha na burudani za kimataifa zinarejea tena. Young Africans tunakwenda kumshuhudia pale Azam Complex Chamazi. Mchezo na Asas amecheza pale ushindi wa goli 5 na goli 2 kwenye michezo yote goli 7. Hii inakwenda kuwa nafasi nyingine Young Africans kuonyesha kwamba hakubahatisha kwa Asas.
Wewe una mashaka na Young Africans kwamba walibahatisha?
Hawakubahatisha, japo watu walikuwa wakiwabeza wakisema kama ni sawa na Zalan.
Unawezaje kuwa na nguvu ya kusema Young Africans wamebahatisha wakati takwimu za CAF kwenye Confederation na kuonyesha ndio timu imecheza finali? Yaani unautoa wapi huo ujasiri? Unawezaje kusema Young Africans ni timu ambayo pengine imebahatisha wakati ndio timu ambayo kwa ndani mpaka sasa inaongoza ligi? Unawezaje kusema timu hii pengine imebahatisha wakati ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwa ndani pamoja hata na hiyo hatua ya awali preliminary stage kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Zalan kuliko pengine timu yote ambayo imecheza michuano hii kwa hapa kwetu Tanzania? Sio rahisi hivyo kwa sababu takwimu zote zinaeleza wazi kwamba Yanga wamekuwa bora. Zalan michezo yote miwili amepotea dhidi ya Young Africans wakati huo. Nasema wakati huo, sio wakati huu. Wakati huu hii naizungumzia tu ile preliminary. Wakati huu Asas amepoteana tena kwa magoli yale yale kidogo yanaenda kufanana na yale ya Zalan. Lakini wakati ule alipoanza kushinda magoli mengi dhidi ya Zalan, haikuwa ni imani ya kila mtu kwamba Yanga wanaweza kufika finali ya Confederation, na wakafika. Haikuwa rahisi kujua kwamba Young Africans anaweza kwenda kushinda goli moja alafu akatolewa kwa sababu ya kupoteza mchezo wa nyumbani. Haikuwa rahisi hivyo. Na sasa hivi pia timu yoyote inacheza na Yanga haiwachukulii Yanga kama ambavyo wengine pengine wanachukulia kawaida, kwa sababu tayari wameshaweka standard yao ya kwamba wamefika hatua ya finali ya Confederation Cup. Lakini ukitoka kwa takwimu, macho yako yanaweza kuthibitisha kwamba Yanga wanapambana sana uwanjani. Kama si upambanaji, maana yake hata mchezo wa awali dhidi ya El Merreikh wasingeweza kupata matokeo ushindi wakiwa pale Rwanda, ambapo ni uwanja wa nyumbani wa El Merreikh. Inawezekana watu wengi wakawa na of course inaweza sound hivyo psychologically kwamba wewe ukisema mimi nyumbani kwangu ni wewe ndio mtumie neno, umeenda hotelini alafu una mgeni alafu ukasema ukamwambia yule mgeni karibu nyumbani kwangu, lakini ni hotelini. Wewe mwenyewe unakuwa hauko comfortable sana kujiona kwamba uko nyumbani, sio? Kwa sababu unajua kwa sababu mimi niko hotelini, ingawa mimi ndio nimechukua ili eneo au nimechukua hii sehemu nakaa mimi, lakini ile nguvu ya asili kabisa unakuwa hauna. Ndivyo ambavyo ilikuwepo kwa El Merreikh.
Wanacheza Rwanda kama sehemu yao ya nyumbani, lakini ile comfortability kwamba mimi niko nyumbani pase kama ambavyo angekuwa iko Sudan haiwezi kuwepo. Na isivyo bahati sisi na Rwanda, isivyo bahati kwa El Merreikh na ilivyo kwa bahati kwa Tanzania na kwa Young Africans, Rwanda na sisi ndio kijiografia nafikiri tunaonekana tunajisikia vizuri zaidi kuwepo pale kama nyumbani kuliko wao. Sasa hiyo peke yake imetengeneza mazingira sahihi sana ya Yanga kuwa comfortable kuweza kucheza kwenye uwanja wa Pele pale Rwanda. Lakini unaweza ukacheza hivyo ukawa comfortable hivyo, lakini kama huna timu ya kuweza kushindana na bado ukafungwa vile vile. Yani mpira wa miguu uko nyumbani uko wapi, pamoja na mambo mengine unahitaji kuwa na squad ambayo ni bora inayokupatia matokeo ya ushindi. Sasa ukiwatazama El Merreikh, ni timu ambayo kihistoria imekuwa inafanya vizuri kwenye kuingia kwenye group stage kwenye michuano ya CAF, na hiyo haina mashaka kabisa. Yani wao wameingia kwenye group stage mara nyingi kuliko Young Africans. Lakini kwa current form Young Africans wanaonekana kuwa ni bora kuliko El Merreikh. Yanawezekana yakawa mengi yanachangia. Mosi ni wao kutokuwa na michezo ya ligi kwa maana ya El Merreikh, lakini wamejitahidi kuitunza timu yao hata kama ligi Sudani haichezwi, bado wamejitahidi kuitunza na wamejaribu kupambana kufanya kikosi kikaendelea kuwa pamoja. Lakini ni tofauti na timu ikiwa inacheza kwenye ligi. Lakini hata kwenye eneo la uwekezaji, Young Africans kwa saizi wamewekeza wachezaji ambao unaona wana hiyo spirit ya kiushindani, wanajua wanafanya kitu gani. El Merreikh nafikiri amebakia mchezaji mmoja tu ambaye ndio mchezaji wa kigeni, wengine wote waliobakia ni wachezaji wazawa. Wao wanapochukua wachezaji wanachukua wachezaji ambao ni cream ya ligi ya Sudan. Ukiwaweka kwenye mzani kwa sasa hivi kimafanikio kwenye hatua hii kwenye eneo la klabu bingwa, Young Africans wanaonekana kuwa namba 2, El Merreikh wakiwa namba 1 kwa sababu wameingia mara nyingi group stage. Young Africans mara mwisho mwaka 98 na sasa hizi wanapigana ili waweze kuingia tena, lakini kwenye current form Yanga wanaonekana kuwa bora kuliko El Merreikh. Na maeneo haya yanatofautiana. El Merreikh kama umeangalia mchezo wa kwanza walikuwa wameanza, yani ni wachezaji ambao ni timu ambayo inacheza kwenye malengo ya kutaka kupata matokeo ya ushindi, lakini viko baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana vinawatesa ukiwalinganisha na Young Africans. Wachezaji wengi ambao wana maumbo makubwa kwa maana ya wana miili mikubwa wanapata challenge sana kwenye flexibility na agility, kwa maana ya kwamba anaweza akawa anacheza lakini ule unyumbulifu na wepesi wa kubadilisha mwendo wakati anatembea anafanya vitu vingine inampa changamoto. Yaani si rahisi wao kuwa na mwendo mkubwa. Ukikutana na mchezaji mrefu afu ana speed anakuwa ni kama exceptional hivi. Kwa hiyo wanaweza kufika kwa maeneo kwa sababu ya namna yao ya kiuchezaji, lakini wanazidiwa hivyo vitu technical hizo character na wachezaji wengi wa Yanga. Wachezaji wengi wa Yanga sasa hizi ni wako flexible na wana agility kubwa, wako mobile, wanaweza kuchezea, ni ball players, wanacheza sana mpira. Angalia goli, angalia jinsi anavyocheza Yao Yao. Kimo chake na namna yake, mwendo, energy aliyonayo inawasumbua sana. Hata wakati mchezo wa kwanza aliwasumbua sana. Angalia mechi ya Yanga ya mwisho dhidi ya Namungo, namna ambavyo Yao Yao alifanya movement zake kwenye eneo la ulinzi la Namungo. Inaweza, unajua ukiongea kwenye nadharia hivi unaweza kufikiri jambo jepesi, lakini ningekuwa na kucholea michoro ya namna ambavyo Yao alikimbia alafu akaua offside, alafu akawahi kutengeneza nafasi, alafu akafanya body balancing kwenye kucheza ule mpira kama sehemu ya assist, Mudathiri akafunga goli kwenye mechi dhidi ya Namungo, ungeona kitu cha tofauti sana. Alikimbia kutokea pembeni, Aziz Ki akiwa na ule mpira akapiga through ball katikati ya miguu ya defender wa Namungo. Kama Yao Yao, kwa maana Yao Kouassi angekimbia direct, yeye angekuwa kwenye offside position, kwa sababu Azizi aliiba anticipation ya kublock mpira kwa mguu wa defender. Kwa hiyo wakati Azizi anaiba anticipation ya defender kwamba defender alifikiria kwamba Azizi anataka kupiga pasi ili iende kwa mtu ambaye anapita kwa maana ya Yao.
Lakini kama atapiga hii pasi, acha mimi ni block. Sasa Azizi wakati ana win anticipation kwamba huyu akinyosha mguu wa block, mimi napisha mpira katikati ya miguu yake. Lile tukio la anticipation ya defender na delaying playing ya nanili ya Aziz Ki kupiga ile pasi kwa kasi ya Yao, angekuwa anapita ili kuwahi yule mpira, angekuwa tayari yuko kwenye offside position. Kwa hiyo anaacha kukimbia direct, anaingia diagonally, anakimbia kuingia ndani, na wakati anakimbia kuingia ndani ndivyo ambavyo alikuwa anajichelewesha sekunde za ule mpira upita kwenye miguu ya defender wa Namungo. Alafu baada ya hapo, kwa sababu ameshaonekana anaingia ndani, ma defense line ya Namungo automatically ingemnyima nafasi ya kukimbia kuendelea kuingia ndani, na yeye angekuwa amepishana na mpira ambao umepita katikati ya miguu ya mlinzi. Kwa hiyo anachofanya anabadilisha tena mwelekeo kwa pesi ile ile. Ningekwambia wewe sasa hivi hapa ufanye kitu, tungechukua kidogo ukuta Muhimbili na mbavu zinakataa.
Mambo angekuwa ndivyo sivyo.
Pale ni mbavu, nyonga au bega lazima vikatae, kwa sababu skeletal ya mwili wa binadamu kupitia kwenye mifupa pamoja na muscles lazima vitengeneze makubaliano. Yaani bila hivyo vinakataa. Na havitengenezi tu from nowhere, vinakuwa commanded, vinaamriwa kutoka kwenye brain yako. Sisi tunakuta hypothalamus, sehemu ya tezi ambayo ina command matendo ya mwili wa binadamu, alafu baadaye inakuja kuamriwa kwenye pituitary gland, tezi ya pituitary, na sehemu yako ya spheres ndio inayo control. Wewe upande wako wa kushoto unakuwa control na eneo la kulia, na eneo la kulia na control upande wa kushoto. Kwa hiyo ni kama vile Yao Kouassi technical ability aliyokuwa nayo kwenye kufanya movement zake ndizo ambazo zinawatesa walinzi wengi, kwa sababu ana huo uwezo wa haya ambayo nimeeleza. Sasa kwa timu kama El Merreikh nafikiri wataendelea kuteseka na hilo jambo. Najua watakuja wakiwa very compact, wajaribu kucheza na Yanga wasipossess, wasimiliki mpira, kwa sababu wakimiliki mpira inawasumbua sana wao namna gani ya kuweza kuwazuia Yanga. Kwa hiyo watajaribu kucheza labda man to man au zone chain marking, waweze kuwa na muda mwingi, wasiwanyime, wasiwape nafasi wachezaji wa Yanga kuona options za kupiga pasi. Lakini swala litabaki jingine, wanayo energy ya kucheza na Young Africans kwa muundo huo kwa dakika ngapi? Kwa sababu tuliona dakika za kwanza walianza vizuri El Merreikh, lakini muda ulivyokuwa unakwenda tukawa tunaona endurance yao inashuka, ule uvumilivu wa mwili unaendelea kushuka, na baadaye wakawa sasa wanakuwa timed, wanazidiwa kimbinu kwenye namna ya transition zinazofanyika. Yaani wakati wewe unataka kuja kusawazisha goli ndio wakati ambao unatengeneza uhatari wewe kufungwa goli kwa wepesi. Sasa kwenye uwanja ambao Yanga wanakuwa comfortable zaidi ya Pere pale Rwanda, swali litakuwa jambo gumu kwa El Merreikh itakuwa ni hilo. Lakini kama Yanga, hiyo ni tahadhari sasa. Kama Yanga wakiamini kwamba mchezo wameumaliza kule, bado sio jambo ambalo nastaki kuamini kama Gamondi anaweza kaamini hivyo na wachezaji. Yaani El Merreikh bado sio timu ya kusema unaweza kusema tu sasa hivi matokeo yamefanyaje, yamalizika. Kama wangewa wameshinda magoli matano, manne, tungekuwa tunazungumza angalau kwa lugha nyingine, lakini magoli mawili timu inaweza ikapindua matokeo na watu wakapata matokeo nyumbani kwao kama ambavyo Yanga wamepata kule Perea. Cha msingi ni namna gani ambavyo Yanga watakuwa bora. Yaani matokeo ya El Merreikh ya mkondo wa pili na Yanga yamebebwa zaidi kwenye performance ya Yanga kuliko kubebwa kwenye uwezo wa El Merreikh.
Nini?
Yaani kama Yanga watakuwa na siku mbaya ofisini, El Merreikh wakawa na siku nzuri, wanaweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini kama Yanga akiwa na siku nzuri na El Merreikh akiwa na siku nzuri ya ushindi, Yanga ana nafasi ya kuvuka. Yes.
Nini akifanya mwalimu Gamondi sasa kwenye kikosi chake, lakini kulinda kile ambacho alikipata kule Pere, pengine kuja kuwadhibiti zaidi El Merreikh? Umezungumza hapo ubora wao na wao historia na rekodi zinabeba kwenye hatua ya makundi, lakini Young Africans pengine ana confidence kubwa zaidi kwa sababu CAF inamtambua kama aliyecheza fainali ya shirikisho msimu ulioisha.
Unajua unapaswa kubadilisha mpango kama unayecheza naye anaweza kuumudu mpango wa kwanza ambao ulikupatia wewe matokeo. Kama mpango wa kwanza uliokupatia matokeo na unayecheza naye bado huyu mtu mpinzani wako hawezi kuumudu ule ule mpango wa kwanza, unacheza vile vile kama alivyocheza mwanzoni.
Sasa mwalimu Gamondi atakuwa amefanya analytical analysis ya namna ambavyo El Merreikh wanacheza, na nafikiri mimi kwa tathmini yangu naamini Yanga wamekuwa bora sana kipindi hiki kucheza michezo ugenini kuliko nyumbani. Yaani wakiwa away wanacheza kwa bora zaidi kuliko nyumbani. Sasa kama ni hivyo, inahitajika tactical discipline ya hali ya juu sana, kwa sababu bado El Merreikh sio timu ndogo na El Merreikh sio timu dhaifu kama ambavyo wengine wanaichukulia. Ni timu ambayo tu imekosa, yani unajua unaweza kuwa na vitu vingi vya thamani lakini viko store, kwa hiyo vina vumbi. Yani siku ukivitoa ukavipiga upepo ukasafisha ukaviweka hivi, thamani ambayo ungeuza na thamani ambayo ungempeleka mtu store mwambie na vitu hivi hapa naviuza, pengine asingenunua kwa thamani hiyo. Kwa hiyo El Merreikh wamekaa store. Wana vitu ni vizima lakini wamekuwa store muda, vumbi limekuwa ni kwa ukipita hivyo chafya. Sasa inategemeana kama wameamua kutengeneza spirit ya kipaji alafu wakawa wametrain kwenye energy ya kutosha, watawapa changamoto tactically Young Africans, na hiyo sasa itakuwa kwenye upande wa Young Africans wenyewe. Tactical discipline yao itakuwaje kulinda matokeo ya ushindi ambao wameshatangulia nayo. Lakini kama Yanga wakisema sasa na sisi tunaongeza energy, tukaendelee kusukuma kile ambacho tulishakifanya kwenye mchezo wa awali, nafikiri mchezo unakuwa mgumu tena zaidi kwa El Merreikh. Kwangu mimi issue kubwa itakuwa ni tactical discipline ya Young Africans. Ikiwa tactically wako disciplined, nafikiri hakuna shida ya kuweza kuvuka, ila wakidelay ku materialize ile tactical awareness yao juu ya mchezo wa pili, viwango vile vile ambavyo wameviona kwa El Merreikh kwenye mchezo wa kwanza, El Merreikh sio bado wa kuwachukulia kawaida hivi.
Ni wapinzani wako.
Yani ni timu ambayo inaingia hatua ya makundi, inajua nini maana ya kucheza makundi kwenye hatua ya CAF. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanaweza wakaamua kwa sababu unajua hawana ligi yoyote. Tafsiri yake ni kwamba hii ndio michuano ambayo wao inafanya waendelee kuwepo. So watapigana kwa kufa na kupona. Sasa hiyo inakutaka wewe mwenyeji ambao tayari umeshaongoza uwe na umakini mkubwa sana.
Nikushukuru sana Mwamnyanyi.
Karibu.